Mabadiliko na uwazi, shusha tanga. Sijaridhika mliopo uwanjani, au hamutaki mkutano? Niwaone basi. Shusha tanga, shusha tanga, shusha tanga. Safari, safari, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, Zanzibar mpya. Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu na rais mtarajiwa wa Zanzibar Othmanimasoud Othman, ndugu mwenyekiti wa chama chetu wa mkoa wa Magharibi A kichama, ndugu kaimu naibu katibu mkuu, kwa namna ya pekee nimtaje na nitambue kuwepo kwa alama ya ukombozi mama yetu Mama Awena Sinan, na pia nitambue uwepo wa mama mwingine jasiri aliyekuwa mke wa mzee wetu marehemu mzee Ali Haji Pandu, Mama Zainab Omar. Na nadhani nitakuwa stendi dhambi, na nadhani wenyewe mtafurahi katika wote pale nikitambua uwepo wa Mansur Yusuf Himid, kwa kumshukuru ambaye ametuumba na akatujalia kuwepo hapa, Mwenyezi Mungu mtukufu Azza wa Jalla, ambaye kwa neema zake ndipo tukaweza kufika hapa leo. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, niwashukuru na nyinyi kwa kuja kutusikiliza kwa wingi namna hii. Asanteni sana sana sana. Na kupitia hilo naomba niwatangazie hasa vijana. Vijana mpo? Tumedhamiria kwamba njia pekee ya kumuenzi Maalim Seif ni kufanikisha safari yake na kukiua Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Alilisema hili kakaangu Mansuri na kalirejea. Na kwa sababu hiyo kuwaonesha kwamba hilo tumedhamiria ni chama chenu tumeamua rasmi kuanzia Jumamosi ya leo, isipokuwa pakitokea dharura maalum, wikiendi zote mkutano bandika bandua. Mpo tayari? Mpo tayari? Tunataka kupeleka ujumbe mapema kwamba kampeni za uchaguzi zitakuwa burudani tu. Hussein Mwinyi tumemkusudia kuanzia Jumamosi ya leo kumbandua katika nchi. Tutambandua, tutamng'oa katika kiti. Hakukaa kwa ridhaa yetu, akapewa imani na mzee wetu, kafanya khiana. Jawabu la mtu mwenye khiana ni kumwondoa pale alipo. Tutakung'oa, ukitaka usitake, utarudi ulikotoka. Wazanzibari, mko tayari kwa hilo? Au ana wema kwenu huyu? Ana wema kwenu huyu?
Nimesema nianze na salamu hizi leo kwamba vijana, kuanzia mkutano wa leo, tunataka tupeleke ujumbe kwa mikutano yote kwamba tumeshaamua, na tumeamua kwa mengi. Moja ninalotaka kuanza nalo leo, nafikiri mliopita pita mjini mmeona huko, huyu mtu jinsi alivyokuwa na kejeli baada ya kutuingiza katika ufukara uliofurutu ada, leo kayaweka mabango ati yajayo yametimia. Hichi ndo kilele cha kiburi chake kwa Wazanzibari. Sasa hili mie wanakuambieni, mnaona labda wanafanya utani. Wanapoyasema haya wanadhihirisha na wanadhamiria. Wakisema yajayo yametimia, yametimia malengo yao, kwa sababu tangu alipokuja lengo lake lilikuwa ni kunufaika yeye na wale wake, si Wazanzibari. Na haya nilikwambieni kwenye kampeni, au mmesahau? Nilikwambieni kijana wa Mkuranga hawezi kuwa na uchungu na Zanzibar, wala hawezi kuwa na uchungu na Wazanzibari. Wakasema tunambagua. Kwani alomwambia akagombea ubunge Mkuranga alikuwa Jussa? Alipoianza safari yake alitambua kwao. Safari yake ya siasa alipoianza alipajua kwao. Kwani hakujua kama kulikuwa kuna wakwahani wakati ule? Kwa hiyo ikawa nongwa kwa kusema kijana Mkuranga, si ndio alikuanzia safari yake ya siasa? Kwa hivyo tulikwambieni hana uchungu. Leo anatujejea, anatufanyia kejeli Wazanzibar.